Are we ready? Yes. Here we are.
Here we are.
Ready to serve Allah.
Ready to serve Allah.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our beloved Prophet.
Ready to serve our beloved Prophet.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our parents.
Ready to serve our parents.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our country.
Ready to serve our country.
Here we are.
Here we are.
Ready to make a difference.
Ready to make a difference.
Here we are.
Here we are.
Saying no to drugs.
Saying no to drugs.
Let come what may.
Let come what may.
It's a do or die.
It's a do or die.
It's not over.
It's not over.
Until we win.
Until we win.
Ya Allah.
Ya Allah.
Please help us.
Please help us.
And guide us.
And guide us.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama leo ni furaha kubwa sana kwangu leo kukutana na nyinyi hapa, ingawa wengi tunaswali pamoja, ni njia yangu mimi saa yote napita kwenda kwenye msikiti, lakini kikao leo kuitwa kuja kuwa address vijana nyinyi hapa leo kwangu ni furaha kubwa sana. Na mutakapo nisikiza, tutakapokuwa pamoja, tutakuja jua katika hii safari ambayo tuko na nyinyi, kwa nini mimi kusema kwangu leo ni furaha kubwa. Mwenyezi Mungu, nikianza na aya ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu asema katika kitabu chake kitukufu, asema umepita wakati mrefu sana. Kiumbe huyu binadamu alikuwa si kiumbe ambaye atajika. Viliumbwa viumbe vyote, kiumbe cha mwisho kuja kuumbwa ni huyu binadamu. Sisi tukamuumba huyu binadamu kwa tone la manii ambalo linachupwa. Kisha binadamu huyu tukamjaalia sisi, tukampa senses, akawa mwanzo yuwasikia, halafu akawa yuwaona. Baada ya kukuzwa Mwenyezi Mungu kumpa zile senses, ndiyo akampa freedom to choose, atague ataka nini katika haya maisha yake. Akasema Mwenyezi Mungu, inna hadainahu sabili, mimi mmempa ndia mbili. Ana freedom to choose, he can choose whatever you want to be, wewe utatagua imma shakiran wa imma kafura. Utatagua ndia wewe wataka kuwa binadamu wa aina gani. Wewe ni binadamu ambapo utarudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Utakuja kuwa hapa uwe msomi wewe, utakuja hapa uwe wewe una create mambo, unabuni mambo katika hii dunia wewe. Wa imma kafura, au utai abuse hino freedom to choose, wewe utai abuse, utakwenda jipa mambo ambapo hata mnyama pia hana nafasi ya kufanya mambo yale ambayo yuwafanya binadamu. Freedom to choose. Kwengine Mwenyezi Mungu asema Man kana yuridu hartha al-akhirata nazid lahu fi harthihi, yule ambaye ataka harvest ya kesho akhira, Mwenyezi Mungu asema mimi nitamzidishia, nitamsongeza kule ambako anataka. Waman kana yuridu hartha dunya, na yule atakaye amelenga mazao ya hapa duniani, nuti minha, vile vile mimi nitampa. Wama lahu fil akhirati min nasib, isipokuwa yule atakaye ya dunia peke yake, kule kesho, life of the hereafter, atakwenda hana kitu yeye. Kwa hivyo freedom to choose ndio leo main topic yangu, ndio hii nataka kuizungumza mimi. Uko hapa kutagua ni maisha ya aina gani wewe wataka, ili nipate kufahamika mimi, niweze pointi zangu nizilete nyumbani, itabidi niwe nitatoa stories maybe moja mbili, ili niweze kufahamika kwenu nyinyi hapa, kitu gani, what is a freedom to choose, huno uhuru wa kutagua wewe, what kind of a person you want to be, wewe watagua wataka kuwa mtu wa aina gani. Kuna kijana mmoja, huyu kijana katika maisha yake he considered himself as a mental loafer. Yeye ajitukua bongo lake hana kitu atafahamu. Anajitukua yeye katika masomo, katika mahali kokote akiwako, anajiona, nikitumia neno la Kiswahili, ajikonsida yeye ni zuzu. Huyu kijana akawa yuko kwenye primary, yuwasoma yeye, lakini mentality yake, attitude yake, anajiona yeye hafai kabisa. Alikuwa na fear, alikuwa ndani ana kitu anaogopa, hajui aogopa kitu gani. Ifike stage ndani ya class atakamwambia mwalimu, mimi nataka kwenda haja, I want to go to the toilet. Anashindwa kuinua mkono, anashindwa kuzungumza, anakaa pale pale, kama ni choo kitamtoka hapo hapo mpaka break time. He didn't have the confidence yeye hata kuinua mkono kumwambia mwalimu, mimi nataka kwenda washroom. Huyu kijana akaishi ndani akiwa yuko na pingu, anadhalilika ndani na hajui kitu gani kinamdhalilisha. Akaendelea hivyo kijana, akamaliza darasa la saba, hakuna kitu mabadiliko katika maisha yake. Ikabahatika mzee wake akamchukua huyu kijana, akenda akampeleka kwa wakili mmoja na advocate, akamweka pale for the sake asizunguke mitaani. Akakaa pale kwa muda fulani, baadaye akaja akapigiwa simu, akaitwa, kuna ndugu yake up country kule, akamwambia it's better you come here, wewe ndo hapa pengine wewe huku waweza ukaja ukanufaika. Huyu kijana akafunga safari akaenda kule, akatafuta kazi kwa sababu hakusoma. Akatafuta kazi considering himself as a mental loafer. Ni yeye akili yake haishiki, ni yeye fahamu yake hajui kitu, yeye aona amezaliwa hivyo. Akawa katika duka amewekwa kazi kubwa ambayo Amepatiwa kule ni merchandising. Anachukua boksi stock, anakuja anapanga mikebe. Hiyo ndio kazi kubwa aliyopewa pale. Peanut salary analipwa yule kijana. Akawa yuwaishi hivyo, yule kijana hajitambui. Katika mahali alipokuwa yuwaishi, alikuwako na jirani yake, a non-Muslim person, rafiki yake ambaye alikuwa si Muislamu. That doesn't matter. Nikisema non-Muslim si wabagui. Mimi vitabu vingi ambavyo mimi nasoma, most, naweza kusema 70% ya vile vitabu ambavyo mimi nasoma, they are written by non-Muslims. Kwa hivyo akawa waishi na yule jirani pale, ni kijana naye anafanya kazi mahali. Siku moja akamwambia yule rafiki yake, akamweleza huyu kijana, akamwambia leo kuna padri atakuja hapa, there is a preacher coming. Kwa hivyo hatuna mahali pa kwenda sisi, kwa nini hatuendi tukamsikiza yule preacher? Wakatoka wakaenda kumsikiza yule preacher. Yule preacher akaanza kuzungumza, azungumza asema, if you have not discovered something to die for, you are not fit to live. Kijana ametulia, sikiza. Life is a fight for a territory. If you don't fight for what you want, what you don't want will take over. Kijana anasikiza tu bado. Anaona huyu watu 500, mbona huyu azungumza na mimi? Anaendelea kuzungumza, padri anasema, whatever the mind of a man can conceive and believe, it can achieve. Amepigwa na mgutuko huyu kijana. Huyu watu 500, his message ananambia mimi peke yangu huyu. Akakaa yule kijana akaona that was the turn around of his life. Akasema there must be a meaning, mimi niko hapa bara, there should be a meaning. Kwa nini nimekuja huku? Mungu amenileta huku. Akasema sasa I have to discover something to die for. This is the message. Otherwise you are not fit to live. Anajiambia mwenyewe yule kijana, something to die for. Kitu gani uko hapa wewe, uko tayari kufa? Ile kazi alokuwa akifanya merchandising, akasema this is the thing, sasa nimeamua, this is the thing I am going to die for. Akaanza ile kazi, aka create passion kuipenda ile kazi ile ile ya kupanga mikebe, merchandising. Akaanza kuipenda ile kazi, ikawa sasa si kupanga mikebe peke yake, akaanza kuhifadhi vile items. A big supermarket, naweza kusema Nakumatt at that time. Aeleza mwenyewe huyu kijana, akaanza kuhifadhi vitu vyote ndani ya duka, akaanza kuhifadhi prices. Akienda ndiani anajiuliza Blue Band 250 grams iko wapi katika supermarket? Iko mahali fulani. How much is it? Ameshaikumbuka bei. 600 grams Blue Band iko bei gani? Anahifadhi, Akahifadhi duka zima kabisa. That was the turn around of his life. Pale wale matajiri walipomwona bidii yake imegeuka, wakamtukua wakamfanya cashier. Akaanza kuwa pale ni cashier yeye, na alizungumza wakati huo mahali alipelekwa hilo duka alikuwa ana attend only Europeans. Wakati wa ukaburu hakuna mtu mwingine atangia ati anunua sukari at his time, at that time. Akaanza duka zima, akaanza akawa kwenye counter, akawa cashier. Ikatokeza nafasi pale, yule ambaye ana manage pale akapata kazi, akaenda kwengine. Ile pale management akaichukua yeye huyu kijana. Whatever the mind of a man can conceive, it can believe, and believe, it can achieve. Huyu akaenda baada ya kuwa manager, considering himself a mental loafer. Change your thoughts, you change everything. Your life is what your thoughts make it. Ukijiambia mimi ni mpumbavu, subconscious mind yako inachukua message ambayo wewe unajiambia ndani. Kijana ambaye alikuwa hawezi kuinua mkono ataka kwenda toilet, leo tayari amekuwa manager pale. Huyu kijana akakaa pale 5 years, akatoka pale, bahati akapigiwa simu Mombasa huko Malindi, akamwambia there is a post, kuna kazi huku, you have some experience huko, wewe wacha kazi huko, ndo huku tukupatie kazi nyingine. You pay yake, salary yake is more than what you are getting there. Huyu kijana akatoka akenda zake Malindi. Kufika Malindi, kwa surprise kubwa, anachukuliwa, anaambiwa wewe utafungua duka hapa, the shop doesn't exist, duka haliko, doesn't exist, wewe ndio utalianzisha ili duka. Akashtuka sana yule kijana, akasema, "Why didn't you tell me? Mimi kama niko kule, mi nawacha kazi na macha kazi, naja huku mimi, kumbe duka haliko kamwe." Akamwambia, "That's how it is, kurudi huwezi hapa, sasa lazima ufanye hii. Choice is yours, you take full management ya hili duka." Na mind you, it was a very large scale wholesale business. Malori 7 yako tayari yamewekwa, pickup moja, ushafahamu. Try to find, tafuta wafanyikazi wewe mwenyewe, ambapo mimi sikuishi Malindi, nitafute wafanyikazi, kwa sababu nimebuild ile confidence, ile fikra ambayo nilikuwa nayo nyuma iligeuka yote kwangu, kwa huyo kijana. Akachukua management, amini usiamini, in 2 years yule kijana ikawa ni top wholesaler the whole of Malindi mpaka Lamu. Takbir! Akaendesha ile duka to a very big surprise, alimshangaza kila mtu pale. Akafanya 10 years hapo, akadecide ku open his own business. Akaja zake Mombasa, akaanzisha duka lake mwenyewe from zero capital, kwa sababu alijenga jina kule Malindi. Sasa all the wholesalers hapa Mombasa, they came to know him, ikawa ndio chanzo yeye kuweza kuanzisha a wholesale business hapa Mombasa. Halafu Baada ya kufungua mlango ule wa biashara, kama unavyojua, there are negative voices zitakufuata katika maisha yako. Always they are there to stay. Negative voices. Anaanzisha duka, anakuja mtu anamwambia, "What are you doing here? You are wasting your time. Wewe hapa, you are fighting big guys hapa." Turn over at that time, turn over a businessman, mtu anafanya turnover ya 30 million a month. That is in 1982, 1980, 82. These are the people wewe you want to compete with. Don't waste your time here. Huyo kijana akarespond akamwambia, "I'm not here for survival. Mmekuja hapa kupeleka mkate ndani ya kinywa changu. Put it in writing. In 2 years' time we are going to be the biggest wholesalers hapa at the coast." Yule anamwambia, "Mshenzi, mjinga wewe, you don't know what you are talking. You don't know what kind of people you are fighting with." Huyu kijana akaingia ndani ya business. It was a do or die. This is our slogan. No compromise when you want something. Hakuna kucompromise. It's a do or die. Let come what may. In 2 years' time, again, it was the biggest wholesaler katika coast. Huyu kijana ambaye mimi nawaelezea ndio huyu kijana anayezungumza hapa sasa hivi. Yule kijana alikuwa hawezi kuinua mkono wake kumwambia mwalimu, mimi nitaka kwenda toilet. Ndiye huyu anayezungumza sasa kuambia nyinyi.
Takbir. Allahu Akbar.
Kwa hivyo life is a fight for a territory. If you don't fight for what you want, what you don't want will take over. Iweke ndani ya akili yake. You are here to make a difference. It's a do or die. Kwa hivyo tukawa katika coast, huwezi kuamini, life ikachange kabisa. Mimi sina credentials, nitakuja na PhD miwaoneshe, lakini I have some documents here. Kuna ile memories ambazo nilikuwa nazo mimi, tukawa hapa Mombasa, tukawa appointed a Colgate Distributors International Company ikatuappoint sisi. In 2 years sales yetu ikawa top in Kenya. Takbir!
Allahu Akbar.
Sales yetu ikawa top in Kenya. Whenever they want to launch a product, unaletewa ticket ya ndege, unalala Serena, wana launch pale product zao, kama one week you are staying in Nairobi, kila kitu, matumizi yote ni juu yao. This is the proof. Hapa napendelea, halafu mutaona yule kijana ambaye alikuwa hawezi kuinua mkono ndiye huyu ambaye anasimama na nyinyi. Huyu ni director wa Colgate Palmolive International, tulikuwa naye Nairobi. This is the magazine we used to appear every time they launch their product, tunakuwa ndani ya magazine zao. This was a leading magazine, Viva, at that time, 1982. Kwa hivyo wakatoa Colgate Palmolive, wakatupa this a small token. Kwangu mimi is more than a PhD. International company wanakwambia Colgate Palmolive and Kaskazi Wholesalers, they are the winning combination. Takbir!
Allahu Akbar.
Colgate Palmolive International Company wakatoa hii direct ya simu. Hino ni kitu kidogo, lakini it tells a lot mahali nilikotoka. This is the message mimi nimekuja kuambia nyinyi. Don't underestimate yourself. Ukasema mimi bongo langu halishiki, mimi ni kadhaa, mimi I have such and such weakness. Leo ni nafasi kubwa sana. I want this message to instill into your minds. Ujue whatever the mind of a man can conceive, it can unbelieve, it can achieve. Hino ndio message ambayo usije hapa. Somebody like Salman ametupa life yake. This is a gold mine. I wish at my time mimi nilipata nafasi kama hino. Mimi sikupata. I learned the hard way. Nikasema give me a chance Salmani, wacha nije nizungumze na vijana mimi. Mahali nilikokuwa mind yangu inanambia nini mimi? Life yangu ikachange kabisa. Kutoka siku ile nisikie ile speech, I took everything, nikachukua kila kitu. Kwa hivyo mtu kama Salman, this is a gold mine, nafasi ya aina peke yake. I wish I had this chance katika maisha yangu. Leo nafikiri ingekuwa Bill Gates mimi kama nilipata nafasi kama hii. It needs a sacrifice. Kila kitu chako weka kando, weka goal yako, what you want to be. Subconscious mind itachukua, it will never cheat you. Ukisema wewe, mimi nataka kutukua kitu fulani, I want to be somebody, utakuta wewe the universe itajiassemble, itakuja ikusongezee kile kitu ambacho wewe wataka. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bilhusna fasanuyasiruhu lilyusra, yule atakayemcha Mwenyezi Mungu akatekeleza maamrisho yake, mimi nitafanya mambo kwake mepesi, nitasongeza kila anuai, every kind ya solution mimi nitaisongeza kwake. Lakini it needs a sacrifice. Si leo uko hapa siku tatu huji kwa klasi, umepotea. It won't work. It doesn't work that way. Kwa hivyo mimi nafikiria I was worse than you kids here. This is my message. The moment you change your thoughts, you change everything. Kwa hivyo huno ndio ujumbe wangu. I have two laws nitaka kuzizungumza, lakini ilibidi mwanzo lazima niwaelezee kitu gani kimepita katika maisha yangu nikaishi the life I want to live. Mimi nimetoka standard 7 nikajisomesha kwa ICS zile correspondence school, lakini bado sifanani na yoyote katika nyinyi kwa kisomo ambacho mko nacho, lakini attitude was different. Nilikuwa tofauti, nikageuka nikawa tofauti. Kwa hivyo it's a decision you need to make. Useme mimi nimeamua I want to be such and such person. This is the freedom to choose. I started my speech na aya ya Mwenyezi Mungu, you have a freedom to choose. Watagua, you want to be what kind of a person. Ukiamua kesho wataka kwenda mwezi mwenye mwezini, wewe ni kitu kawaida tu hiyo. Ni wewe uamue wataka kwa nini. Mimi nampongeza sana Salmani kukusanya vijana kama nyinyi hapa, akaja akawaeka, akawa sacrifice life yake.
Huyu kijana, you should always hug him. Si mtu wa kawaida huyu. Ameelezea mimi formulas zile za mathematics ambazo anaosomesha. Nasema ya laita mimi wakati wangu ningejua hizi, sijui ningekuwa wapi leo. This is a golden opportunity. You should never ignore this chance. Utakavyojiona vovote wewe, you can change your life. From that time mimi naishi kwangu, I bought properties, ushafahamu, nikanunua mashamba. It was a decision, niligeuza nataka kuwa mtu wa aina gani. Sasa narudi, kama wakati utaniruhusu, there are two laws, ni four laws, lakini time hairuhusu, nitabidi nisomeshe only two laws. I can go ahead, eh? Munanipa nafasi niendelee, eh? Four laws you want to succeed in life. Usijitizame wewe ni mtoto aina gani, manake inbuilt Mwenyezi Mungu asema lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, mimi mmekuumba binadamu in the best form, best sight, best brain. Kwa hivyo don't underestimate yourself. From today change your attitude, everything will change. Kwa hivyo there are four laws ambazo mimi nataka kuzideliver leo, lakini due to the time maybe naweza kuzizungumza mbili peke yake. These four laws, ya kwanza ni faith, ya pili is a burning desire, ya tatu is persistence, ya nne is passion. Kwa hivyo nafasi ikiwa itaniruhusu nitazungumza only two laws. Law ya kwanza is faith. Una imani kiwango gani wewe kama wewe wataka kufaulu? Kwa hivyo nikizungumza faith namzungumza Mungu. Kawaida binadamu ikiwa wataka kitu chochote, mimi nikimwambia Salmani, hebu mimi nataka unilete kitu fulani Dubai, Salmani ataniambia okay, nitakuletea, let's make a deal. Hicho kitu it will take me 1 month mimi kukuweza kudeliver hicho kitu, let's make a deal, mimi nitapata nini? Sasa these conditions, Mwenyezi Mungu pia he wants to make a deal with you. There is nothing for free. Hakuna kitu kupawa bure. Tuangalie ana dili gani Mwenyezi Mungu atakatupa sisi. Asema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, ya abdi, ewe mja wangu, aanza dili sasa. I will give you anything you want, lakini let us make a deal. Asema anta turidu wa ana uridu. Wewe binadamu mmekuumba, una mambo wewe wataka, you have ambitions, wewe una goals. Mimi najua hivyo, na mimi pia nina mambo mimi nataka. Let's make a deal. It's not a one way traffic, it's a two way. Nipa nikupe. Anta turidu wa ana uridu, wewe wataka na mimi vile vile mimi nina mambo nataka. Whatever the religion you are in, the deal is still there. Hakuna dini ya kubali pombe, hakuna dini ya kubali uzinifu. Dini yote sisi, creator ni mmoja, conditions they are the same. Asema anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu, hakuna wewe kitakachokuwa chako wewe Isipokuwa kile nitakacho mimi. Ataweza asema fa in sallamta lima uridu kafaituka fima uridu. If you abide my conditions, yale ambayo mimi nataka wewe uswali, obey your parents, don't steal, yale ambayo mimi nataka, kuwa mkweli, very truthful, kafaituka fima uridu, mimi nitakupa yale utakayo. Prompt with your prayers, respect yako ni kubwa, mimi yale nitakayo nitakupa wewe. Aendelea asema fa in lam tusallim fima uridu, ikiwa you won't abide what I need from you, ataabtuka fima uridu, mimi nitakupa tabu sana maisha yako wewe, kwa sababu wewe hutaki, this is a deal, hutaki yale ambayo mimi nataka, basi yale utakayo wewe yangu mimi huyataki, mimi nitakusumbua sana katika wewe. This is the deal. Wala yakunu illa ma uridu, na kisha go your way, na mimi nakwambia, I promise you, hutafanikiwa wewe, utakuwa unaishi maisha ya shida tu. Faith, to abide the laws of your creator. Ukubali wewe yale mambo amekuleta, you are here for a purpose. Hapa uko kwa malengo, to enable the divine purpose of the universe to unfold. That is why you are here. Kuna vitu havivi mpaka wewe Mungu akutumie wewe. Mungu ana wagonjwa wake, mmoja katika hapa achukue medicine aje awatibu wagonjwa wa Mungu. Everybody has a role na everybody has a gift. So to unveil your gift, you have to abide the laws of your creator. Hino ndio law ya kwanza ya faith. Kwa hivyo wataka kufanikiwa wewe, lazima uabide the laws of your creator. Utaona mambo yako yeye. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasibu. Wewe utakapomcha Mwenyezi Mungu atakupa riziki, sustenance. Ilmu ni riziki. You are seeking for a job ni riziki. Bila wewe kujua njia gani Mungu anakusongezea. Kwa hivyo that is the first law. Lazima uabide the laws of your creator, mambo yako yote yatakaa sawa. The second law is a burning desire. Hii ndio nitaifungia kikao changu nikieleze what is a burning desire. Burning desire is not wishing, is not hoping. Burning desire ni ile ambayo huwa twaizungumza, let come what may, is a do or die. Mimi kama hapa skuli, burning desire, mmekuja soma, kama maiti yangu itakuja chukuliwa hapa, mimi I don't care. That is the burning desire. Sasa nilizungumza when I started my speech, nikasema nitaanza na stories ili mui understand what is a burning desire, halafu you can apply it in your life. Burning desire nikizungumza, Napoleon Hill ameandika kitabu chake Think and Grow Rich. He's not even a Muslim. Asema nikiwa nataka ieleza burning desire, siwezi kumsahau Tariq bin Ziyadi when they conquered Spain. Lazima I have to mention this guy, huyu sahaba mtukufu huyu Tariq bin Ziyad, lazima nimzungumze mimi. Ikiwa kitabu changu nitakuwa nimeona nimekikamilisha, Napoleon Hill, Think and Grow Rich, as a very good book.
I advise you muwe mutasoma hivi vitabu. Asema Tariq bin Ziyadi alitukua jeshi lake akalitia ndani ya jahazi, wakaja zao mpaka Gibraltar, they are heading towards Spain. Walipofika pale Gibraltar, akatoa oda, jeshi lenye nguvu, akawaambia pandisheni jahazi kwenye liwe offshore, liwe juu ya ardhi. Wale hawajui amepanga kitu gani, huyu atakatufanyia nini. Wale they have to obey because he is the commander. Wakapandisha jahazi juu, akawaambia toweni kila kitu chenu ndani, take whatever you have katika hili jahazi, katika hii meli jahazi. Wakatoa kila kitu ndani ya ile jahazi. They don't know what is happening. Akaoda choma jahazi kwa mshangao mkubwa. They don't know what to do, they have to obey. Wakaanza kulichoma jahazi mpaka jahazi likawa ashes, likawa majivu. Akawaita wote, akawaambia I have a message for you. Asema jahazi iliko in flames. Yule ambaye sisi sasa twenda Spain kupigana, yule atakuwa na fikra pengine ikiwa mambo si mazuri kule, jahazi liko atarudi. Jahazi is no longer there, is totally in flame. We either win or we perish in Spain. This is the message I'm giving to you. Katika kitu chako ambacho wewe wataka, amua. This is the burning desire I'm talking about. You either win or you perish. Hakuna kwengine kabisa. That was the attitude when I heard the message. Hiyo message nikaitukua na uzito mkubwa sana. Kwa hivyo you are here not to fool around. Hapa everybody, everyone is born with a gift here. Kila mtu ana kipaji chake hapa. You should find out how to unleash kile gift yako iko wapi. Tukija another 2-3 years, kama Mungu ametupa umri, anasema babu, siku ile angalia mimi mmekuwa mtu kadha kadha kadha. Na hino kama alivyosema mudiri wetu, we have been preaching for the last 20-30 years ago. Wale vijana ambao they heeded these messages, I tell you they are millionaires today. I'm very proud of them. Kwa hivyo we are not here kuja kucheza, kuangalia mtacheza ni uko na simu 24 hours. Kwa hivyo this is the message. Mimi burning desire hino ndio ambayo mimi nimewafikishia kwenu leo. Kwa hivyo kufunga kikao changu mimi nafunga na hadithi ya Bwana Mtume asema, albirru la yabla, fanya wema kijana, fanya wema vyovyote vitakavyokuwa, wewe tafuta uzuri katika maisha yako ufanye. Albirru la yabla wa dhambu la yunsa, na dhambi utakayofanya. Tukua panga vijana leo, kama alivyozungumza mudiri, wanachukua mapanga wanakata watu. Kwa hivyo tuangalie matokeo yako kitakuwa nini. Wa dhambu la yunsa, dhambi utakayoifanya haitasahaulika, hiyo itarudi kwako tu. Wadayanu la yamutu, na yule mlipaji hafi. I'mal mashita, tena freedom to choose. Nimerudi pale pale, i'mal mashita kama tadinu tudani, Fanya vile ambavyo waona wewe ni sawa, lakini ujue utakachopanda ndicho utakachovuna. These kids ambao wamepiga watu mapanga, they will never get away with it. These are the laws of the universe. Huwezi kufanya kitu kibaya alafu you got away with it. It will never happen in life, kwa sababu there are laws hapa Mwenyezi Mungu amezipanga hizi laws, hazina otherwise. Wataishi hawa vijana, hebu tuingie katika viatu vyao. Hivi sasa wako wapi wao? Hawawezi kutoka. Kile alichokiiba, saa an innocent person umwibie yeye TV, umwibie malia, unakwenda kiuza TV of 20,000, unakwenda pawa shilingi 600, wewe unauza. How would you live that way? Utaishi hivyo mpaka lini? Kesho wewe wataka kuwa na watoto, utaishi wewe ukaibe ndio uje walishe watoto? Ni nani atakuwa mpumbavu? Every now, every this minute watu wamejitayarisha bana, wasubiri sasa. They won't get away with it. If you live by the bullet, you will die by the bullet. Kwa hivyo vijana, mimi nashukuru sana Salmani kunipa nafasi kama hino leo. Nazungumza nikijua mimi nazungumza mahali nilikotoka, basi nazungumza na vijana. Sipendelei ile safari nilopita mimi, ni safari ilikuwa ndefu sana. Alhamdulillah, nilikuwa nimeachieve, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hino safari ifanyeni fupi nyinyi kwa kutaka kusoma. You have a gold mine hapa, you have somebody ambaye amesacrifice life yake, ananielezea mimi. Nawaombea nyinyi mshirikiane na mtu kama huyu, don't fool around, muwe naye usiku mchana. Huyu ni dhahabu katika community yetu. Ni kiungo kikubwa sana. I really value that boy. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, mumekuwa so attentive katika speech yangu ino, na I hope you will heed this message, na Mungu awabariki, Mungu awajalie kila ambaye ana malengo mazuri ambapo ndio ametuweka hapa. Mimi Mungu awabariki katika kikao chetu hichi. Sina la zaidi, nasema shukurani sana. Jazakumullah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.